Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, of course, wanakwambia true love never die. Desemba 20 mwaka 2020, kupitia ukurasa wa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Romi, aliweza kuposti akaandika habari moja kubwa sana ambayo siwezi kukusomea siku ya leo. Siku ya leo niko na kitu kingine, lakini yeye mwenyewe alidhihirisha upendo wake na Shilole kuanzia mwaka 2008 kipindi hicho alipokutana bana, au sio? So nakuleta kwenye habari ambayo imeclick sana hapo mjini, au sio? Bane, mwanadada Shilole aolewa, hicho ni kichwa cha habari. Shilole apata mwanaume wa kumuoa. Back in the days Shilole alikwisha kuwahi kuolewa na mtu mzima ambaye anajulikana kwa jina la Uchebe, mtu mwenye spare zake hapa town, mtu mwenye mbwembwe na matambo yake hapa mjini bana, au sio? Lakini usiku wa kuamkia leo kupitia ukurasa wa mwanadada Shilole ambaye yeye ni mfanyabiashara pia ni mwanamuziki kutokea hapa hapa nchini Tanzania, CEO wa Shishi Gang na Shishi Food, aliweza kupost na kuandika, alhamdulillah tumemaliza salama, official husband and wife, happy taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajabu Isa Romi, au sio? Tukasisitiziwa kwa sasa tunaweza tukamuita Mrs. bana, ya Rabi iwe salama. So Shilole ameweza kuolewa kwa mara nyingine na mtu mzima ambaye anajulikana kwa jina la Romi. Huyu ni photographer pia ni videographer mmoja maarufu sana ukienda pale jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini kupitia ukurasa wa mtu wa karibu sana ambaye anajulikana kwa jina la Official Baba Levo, yeye akiwa ni mtu wa pembeni ya Shilole, aliweza kuthibitisha ndoa hii na kukuandika, hongera sana Shilole, nitumie muda huu kurudia maneno nayokuambiaga kila siku, kama hutobadilika hata hiyo ndoa itavunjika tu. Badilika dada yangu, punguza utemi, ubabe, wivu usio na msingi. Kama umekubaliana kuolewa, kubali kabisa kuwa chini ya mwanaume hata kama umemzidi hela. Usipoviacha hivyo vitu, Rajabu atashindwa kuvumilia, atafanya maokoto, alafu atakukimbia na ataanza visa ili mwachane. Huo ulikuwa ni ushauri kutoka kwa mtu mzima Baba Levo. Wewe ukiwa kama mshabiki au mpenzi wa industry ya Bongo, unazungumziaje kapo hii? Unazungumziaje ndoa hii? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Embu wape hongera bana siku ya leo kwamba Shilole kapitia vitu vingi sana na mshikaji odho alikuwepo tangia kipindi ambacho wakina Nuhu Mziwanda wapo, kipindi ambacho bado wapo akina Uchebe. Yeye alikuwa kama photographer, lakini alikuwa na mapenzi ya dhati na mwanadada huyu na kuonyesha kukata tamaa mpaka sasa hivi wameweza kuwa na mahusiano bana, au sio? So drop comment yako hapo chini kuwa wish siku hii ya leo, utakuwa umetisha kinoma noma bana. ROBBY, that is my name. Subscribe, utakuwa umejihakikishia nafasi ya kupata info zote ambazo zinakuwa zina trend kila siku katika TV yako, katika mitandao ya ki social network, social zote ambazo zinahusikana hizi harakati nitakuwa na kudropishia bana, au sio? Chao sana mwanangu.